Anaweza.
Anaweza.
Nyosha mikono yako juu zaidi, mwambie peke yake ni Mungu anayeweza. Hakuna jambo gumu katika maisha yetu tukimtegemea Yesu anayeishi. Ndiyo Bwana. Anaweza, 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 anaweza. Anaweza,
Anaweza.
Anasema mimi ni mkongwe, mimi ni gwiji. Wamejipa sifa, lakini tukiwaingiza kwenye vipimo vya kiroho tunaona wanapelea, tunaona hawana chochote, ila mdomoni ni wazima. Na imenishangaza, nikaenda ndani zaidi, nikaangalia hata wale wamesoma Bible, nikanajiuliza mbona sioni mabadiliko? Mimi kama mimi mchungaji, nikaanza kufuatilia maneno ya Mungu, nikaanza kujitii mwenyewe, inafunga na kuomba, nikitafuta kuona udhihirisho ya kile ambacho kimeandikwa, ninaanza kuona tofauti kwangu mwenyewe. Ndio nikakutana na kwamba nanyi mtadhihirisha kwamba mmekubaliwa na Bwana, ni watendakazi za manake, kumbe mimi nimekubaliwa. Hiyo ni hatua ya kwanza kukua, na nikaendelea. Nilipoendelea sasa, nikakutana na kwamba sasa wewe ni mjumbe wa Kristo. Kumbe mimi ni mjumbe, ni wakili na wakilisha Kristo duniani. Sasa natakiwa niishije, nitembeeje, nivaeje? Sasa haya mambo tunagundua watu wengi wamebaki kuwa wachanga, nenda rudi, na hii ndio shida kubwa. Anasaidia sana. Hii ndio nini? Shida kubwa. Sasa tunasema umeokoka. Nataka kuyaona matendo. Haleluya. Kuyaona matendo ya Yesu. Yatamani maziwa. Mtoto asiyenyonya atapata kitapia mlo na kwashiorkor, ndio? Na magonjwa, hata ikija kagonjwa kokote kale lazima afe. Na kiroho ni hivyo hivyo. Tunafanya mikutano mikubwa, watu wanaokoka, lakini wote wanakufa kwa sababu shauku ya kukua haipo. Ninataka nikuombee uliokoka muda mrefu na uliokoka hapa karibuni. Pokea neema ya Yesu Kristo, ukulie wokovu, uwe mtu mzima. Ifikie hatua Yesu anasema najivunia ni kijana wangu pale Sayuni, najivunia mwanamke pale yule pale, nimepata chombo. Haleluya! Yesu anafika mbinguni anakufurahia. Yesu atusaidie sana. Namba 2, Wakristo wa muda mrefu. Wakristo wa nini? Lakini bado ni wachanga. Wala aliponipa ujumbe nikafurahi. Wakristo wa muda mrefu lakini bado ni wachanga. Ebrania 5:11 hadi 14. Hapa kuna mambo manne. Hapa kuna mambo manne. Nataka uandike, unaandika mpendwa. Mambo manne ya Wakristo wa muda mrefu ambao bado nao ni wachanga, hawajakua. Twende kuyaona hapo mbele. Nisome msomaji wangu kwanza. Kuna mambo manne hapo.
Ibrania 11
Ebrania 4 5:11 hadi 14. Narudia wale ambao wamechelewa kuandika. Ebrania 5:11 hadi 14.
Nitasoma.
Twende haraka na muda mdogo sana, nataka niombe hapa. Ziko roho zinafuatilia watu.
Neno la Mungu linasema,
Hawakui. Wanataka kudumaa. Lazima tung'ang'ane na Mungu athibitishe mambo yake. Endelea.
nitasoma. Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari na ni shida kuyaeleza. Kwa kuwa namba moja, mmekuwa wavivu wa kusikia.
wa kusikia. 12. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
Yaani itakiwa kuwa walimu, itakiwa kuwa wainjilisti, lakini bado mnataka tu kulishwa maziwa. Endelea.
maana wakati mwingi umepita.
Maana muda mrefu, una miaka mingapi tangu anza kupiga calculation, miaka mingapi tangu umeokoka wewe mwenyewe unajua. Lakini bado ni mchanga tu. Endelea. Endelea.
Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza
Mnahitaji kufundishwa mafundisho ya awali, yani ya chekechea.
ya.
Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
Ya maneno ya Mungu.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu.
Mnahitaji maziwa, wala sio chakula kigumu.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
Kwa maana sasa sikiliza hiyo point. Kila mtu atumiaye maziwa
hajui sana neno la haki.
Hajui neno la haki.
La haki.
Endelea.
Kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Kwa kuwa ni mtoto mchanga.
14.
14.
Lakini chakula kigumu ni watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Lakini chakula kigumu ni watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua Sasa aliyekuwa anajua basi ndio.
Amen.
Kama unafanya jambo unajua ni baya, alafu wewe unasema hujui, wewe bado ni mchanga. Bwana saidie sana. Kupambanua. Huwezi ukampa mtoto mdogo samaki na miba alafu ukamwambia kula mwanangu, lazima atanikwa kwa sababu anajua ni kumeza tu. Lakini mtu aliyekuwa lazima, unashangaa na kukaa kichwa la samaki lote analipangulia mno mdomoni. Unashangaa tu miba ndio toka yenye hii anasema huko ndani. Ameshakuwa huyu. Unaiona anakuja kuna kitu kama jamaa moja kwenye hoteli moja. Mungu nisaidie. Anatafuna kuku mpaka mifupa. Nikajua jamaa ana meno hatari. Inakula mpaka sasa mimi jamaa liko vizuri. Mtoto unaweza akala mfupa kweli? Sasa lazima ukue. Hawa ndio wanaosumbua kanisa. Wameokoka muda mrefu lakini bado nini? Wachanga. Tunaenda hapa tunapata mambo mangapi? Manne. La kwanza ni wavivu wa kusikia nini? Neno au mafundisho. Namba 2 ni wavivu wa kuomba. Maombi ya katano wanapiga miayo. Wanachelewa maombi ya asubuhi kwa sababu wanajua sitaweza kumaliza saa moja. Na wakati wengine saa moja inapelea. Haleluya, haleluya. Sasa lazima namba 2 ni wavivu wa kufanya nini? Kuomba. Tatu, soma neno lao ni point. Hawasomi neno la Mungu. Hawana muda wa kusoma nini? Mungu awabariki mama, angalia mtoto anaweza akatumiwa na adui kukupeperusha ustadi kabisa upoteze. Si unaona? Adui anaweza akanunua hata pipi, muwe na silaha za kuwajali watoto. Unaweza ukashangaa katoto kanatumiwa na shetani usitoke umekuelewa hata chochote. Unakuja na pipi, silaha za kivita. Shetani ni roho. Anaweza muingie mtoto tu anaanza kulia roho, akitoka eti ananyamaza. Wewe ukashtuka hapo. Shtuka na wewe kaa tu mwambie ache tu alie hapo afu utaona atakaa kimya. Anataka kutoa usidake usichukue chochote. Shetani ni adui. Sasa tuendelee. Pointi namba 3 nimeshasema kutokusoma nini? Neno. Hii nayo ni sababu nyingine ya kutokukua kiroho. Huna andiko la kusimamia. Mwaka nenda rudi huna andiko. Mimi nilikutana na moja mpaka leo niko njiani. Nikapewa andiko, nikanisaidia. Kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Kwa maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Nikasema kumbe ni kwa msaada wa Bwana atakanyaga nini? Nimetoka neno hilo. Wewe mwanzo mpaka Ufunuo huna andiko ambalo unaliishi. Unalolijua. Hamna. Namba 4. Kutokumshuhudia Yesu. Mchungaji, wito umekuja, nguvu ya Mungu imeniingia kama anavyosema mtumishi asubuhi. Nguvu ilivyokuja, madhabahu unaona mchungaji anapanga watu wengine. Halafu mimi nasikia kufukuta kuhubiri. Sasa madhabahu na yeye imepanga. Kila siku mzee wa kanisa anayepewa ni mmoja tu. Ndio anafundisha. Ana maandiko 200 kidogo. Halafu mimi mwenyewe huko ndani kuna chemka. Napata wapi madhabahu ya kuhubiri sasa? Oh, nikasema madhabahu ziko nyingi. Maana mimi ni mwana kijana hapo nachemka ndani. Huko ndani kuna fukuta kuwashirikisha habari ya uzuri. Utakuwa ukianza tu kuwashirikisha watu, lazima Mungu alete material. Lazima Mungu akupe chambo ya kutafuta vitu vingine ili uwalishe. Hivyo unafikiri upeleke kuchunga ng'ombe, hakuna nyasi. Watashiba hao ng'ombe? Watakuja tunawaangalizia ng'ombe hapa, hapa hivi. Nani anachunga ng'ombe hapa hivi? Kuna kashimo hapa. Ukiona matunda hapa, ujue umelisha vizuri siku hiyo. Ukiona hapa amekomboka komboka, si kisima gani shikiro. Yaani hapa wanalishimo. Anakuuliza baba, hii ulichenda kuchungia machinjoni leo? Ah, tulienda kule baba, nyasi ilikuwa hamna. Sasa unapambana mpaka upeleke kwenye nyasi ili upate sifa kwa nani? Kwa baba. Sasa na Mungu ni hivyo. Tunapokuwa tunakufundisha hizi haya material na wewe andika, kesho utafundisha wengine. Nashangaa Wakristo hawataki. Hawa ni wavivu, wamefungwa leo, fungwa leo. Uandike na wewe notices zikusaidie. Haleluya. Nikaanza kuchemka, namalizia ushuhuda huu.
Nikaona hapo sijawa mchungaji. Hani wananinyima kuhubiri, nasikia kufukuza huko ndani. Na mimi nifundishe, haleluya. Nasikia kuna chemka huko ndani. Nikasema hapa sasa imekula kwako shetani. Sema imekula kwako shetani. Madhabahu ziko nyingi. Kila Jumapili asubuhi naamka, naomba, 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 nachochea. Nikiingia kwenye haisi ndio jukwaa la kwanza. Mpaka nikafike mjini Bugando, kutoka hapo Buhongwa mpaka Bugando. Mwenyewe nishahubiri vya kutosha. Na ikifika tu na mkwala. Habari za asubuhi yake mama, Bwana anawapenda. Haleluya. Nilikuwa na maandiko tu mawili. Mawili nimeyashika, sikutaka mengine mimi. Nataka kukua. Nataka kukua. Nikasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nawaambia kwenye haisi hapo, awe na uzima wa milele. Asiyemwamini Mungu amehukumiwa, aliyemwamini hahukumiwi. Kama hutaki kumwamini Mungu umeshahukumiwa, uko kwenye laana. Lakini ukimpokea Yesu anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pokea Yesu, pokea Yesu. Na wahubiri, wahubiri, wahubiri. Lakini pia neno linasema katika Warumi 10:9, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Pokea wokovu mama. Nakwambia Yesu nimemwona, anapendeza. Hapo na niko kwenye madhabahu ya kwenye daradara asubuhi. Sasa wewe utakuwa lini? Huwezi kumshuhudia mtu mwingine kuja kwa Yesu. Hii inatesa kanisa la Mungu. Bwana saidie sana. Pokea nguvu hiyo leo kwa jina la Yesu. Ukue. Maandiko nilikuwa nayo mawili tu. Nikaendelea. Nikaendelea mpaka nakuja kwa mchungaji. Nimemwona Bwana akinipandisha viwango. Sasa nimeendelea. Baada ya kuendelea Bwana amenipaka mafuta. Nimeliona badiliko wapendwa. Ndani yangu nimeona badiliko. Ndio nika appreciate kwenye andiko la Luka 1:80, akakua, akazidi kukua katika kimo na nguvu rohoni. Haleluya. Inawezekana kukua katika kimo cha kawaida, lakini na nguvu wapi? Rohoni. Ndivyo ilivyokuwa Yohana jangwani kule nyikani, akila asali na nzige, akazidi. Sifungua Luka hapo uone. Ndivyo nilivyosema. Sasa haya maandiko yanayosema ni kweli. Utakuwa lini sasa? Lazima ukue. Msaidie mama ametolewa na adui. Mimi nakwambia. Leo haya masiara. Akirudi katoka nani? Akitoka amekanasika hapo. Amesikilizia hapo. Mungu abariki sana. Adui ni mjanja, ni mtaalamu. Ni mtaalamu wa vita yule jamaa. Unaona pale shetani mjinga ni. Shetani ni mjinga. Na washangaza walikuwa shetani mjinga. Anayejua mbingu. Wewe hata unaenda kwa imani. Aye mwenzako anajua mbingu. Mpe CV zake, lakini tulie naye ana uwezo kuliko na tunamshinda kwa jina nani? Yesu akichomoka hapo dakika mbili wamesha, yaani wewe unabaki tu hapo ni mfupa. Yaani faster tit for tat. Ashughulia tupaye kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Huyu ndo anasema habari zake. Nimethibitisha kwangu badiliko. Haleluya. Anabadilisha. Sijui niseme unaelewa. Anabadilisha Bwana. Ya, inawezekana na kwa kubadilika. Pokea kubadilika mama. Pokea kubadilika dada. Kubali kukua. Haleluya. Ili wewe Mungu akutumie na wewe uwe chombo chake ukisema habari za uzuri na wema wake. Haleluya. Andiko tu moja wewe nenda kwa ndani. Kwa hata kama hujui mengine achana nayo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa sababu wewe Biblia nzima hii. Mstari wa Biblia nzima ni hii. Aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanae pekee. Na kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio nasema Biblia, au aliupenda. Kama umependwa mama, geukia Yesu. Inatosha. Waeleze habari za Yesu ili uzidi kukua. Namba 3, Mkristo wa mwilini. Mkristo huyu anafanya mambo yake kwa kujificha. Nikushauri mama au baba, ukiona umechemka kabisa, fanya hadharani, tutakuombea. Ukifanya umejificha, najua tunasafiri wote, kumbe mwenzangu huko nje, huko ni msindikizaji. Ni bora mtu aliyeshindwa, tunamuona anagonga bia, tunamuona anakunywa pombe, tunamtabia na kuomba kwamba ni mwenzetu huyu, tulianza naye imani. Baba mkumbuke, amegeuka, dunia imemnasa. Manake ni askari yupi aendaye vitani pasipo kujiandaa?
Maana yake hakujiandaa huyu, ametekwa njiani. Sasa tulio rohoni tunamrejesha kwa roho, tunamwombea. Maana yake silaha ya kumshika mtu kiroho ni kumwombea. Lakini kizazi cha leo tulijua hatafika mbali, alijidai, alijisifu. Hawa ni Wakristo wa mwilini, wakutukana, hawana nia na kulia. Nikaendelea kusoma maandiko nikabaki na shangaa. Nikaona watu wali baada ya Paulo kuitwa na Yesu amtumie sasa, majamaa yakakasirika baada ya kuona Paulo sasa ameanza kufanya upande B. Alikuwa upande A akatoka akaja B. Maana yake sasa akaanza kufanya upande aliotoka vizuri kuliko kule, wakasema tumuue. Watu wa dini wa mwilini hao wakasema, waliazimia, tunaweza kuona kule mbele, wakaazimia kufunga na kuomba siku 40 mpaka Paulo amekufa. Haya mamtu ya mwilini haya. Nikashangaa. Nimesoma kule mwanzo. Mtu anayekuchukia akisukuma kwa gari anashangilia. Leo huyo mtu alikuwa ana majeraha, ulimuumiza, hakukusamehe. Akisikia habari zako za kufa, anainua mguu hivi namna hii. Huyo mtu wa mwilini huyo. Ni wa mwilini, usishangae. Nimejifunza vitu vingi. Anasaidia sana. Mtu huyu anafanya mambo kwa nini? Kwa kujificha. Huyu ni Mkristo hatari sana. Anaweza kukushtaki, anaweza asisamehe na uko naye kanisa kwa sababu anajificha. Wewe ukadhani mwenzako. Sasa hapo ndo kuna kazi nyingine. Tuendelee tuone, tumuone hapo Matendo ya Mitume. Tumuone Paulo, haya majamaa yalivyoazimia sasa. Yakasema tutafunga na nini? Kutokula na kuomba mpaka Paulo afe, ili asifanye kazi, maana alikuwa anawabadilisha Wayahudi kuwafanya waje kwa Yesu. Sasa wao wakakasirika, watu wa dini. Ndio tunakoelekea mzee wa kanisa, nyakati za mwisho. Tafika hatua tutatumiwa na Mungu wa nguvu kubwa, na watu wa dini watakasirika, wataandaa mbinu za kutumaliza. Lakini ashukuriwe Bwana, alinipa andiko moja Bwana, wakati naanza kupata hofu akaniletea andiko usiku nimelala Bwana, atufichaye ni yeye Kristo, atulindaye ni yeye mwenyewe. Hata kulinda mama, hata kuogopa, hata ukifa unakufa katika Yesu Kristo, ukitetea imani ya kweli ya Yesu Kristo. Maana yake Mungu anataka kuandaa mashujaa. Nikafuatilia, kama utaishi maisha rohoni hautaogopa lolote, kwa sababu iko nguvu ndani ya Yesu inayotubadilisha ndani. Utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Ndio nakwambia wewe mama, njoo tuombe. Hautaki, utabadilishwa. Takasika unapozidi kuomba, unapozidi kunena kwa lugha, unatakasika. Haleluya! Hii ndio mambo ya kiroho. Haleluya! Mtu wa jinsi hii, soma basi Matendo 23:10 hadi 15. Watu wa hila, hila nyingi kama ujanja ujanja fulani. Hadi sadaka mtuombege na wachungaji. Wakijua mchungaji anapenda sadaka, watakuja kwa ajili ya sadaka. Yesu atupe macho ya rohoni, tupe kuyatambua mambo ya nyakati za mwisho, tujue namna ya kukaa. Angalia fika Matendo 23:10 hadi 15.
Nayo inasema, ugomvi mkubwa ulipotokea, yule jemedari akachelea Paulo
Pakawa na ugomvi mkubwa. Endelea.
asije akararuliwa nao, akaamuru askari washuke
Kaamuru askari washuka wafanye
na kumwondoa kwa nguvu mikononi mwao.
kumuondoa mtu anachapa injili, majamaa yanapanga yaje ya kufanyia ukatili. Endelea. Mambo mwilini ndio hiyo dini. Dini ni mbaya sana, lakini tunasema habari za wokovu hii zinaleta badiliko, badiliko la ndani. Huyu mtu anapookoka anageuzwa, anafinywangwa, anatengenezwa, anageuzwa, hasira inaondoka, ugomvi unaondoka, usuri unaondoka, wivu unaondoka. Leo hata watumishi wa Mungu tunaoneana wivu sisi kwa sisi. Mwingine unajua, unashangaa sana kwa sababu watu wengine hawaelewi kila mtu Mungu anavyompa ameweka cha kwake. Kama wewe ulianza kwa unyonge sawa, kila mtu ana mapito yake, hatuwezi kufanana mapito Bwana. Mungu anapotubariki anatubariki sawa. Wewe uliyebarikiwa na washirika Bwana, usimdharau wewe mshirika wa mwilini. Wewe ni mshirika wa mwilini kwa sababu unamdharau. Hujajua Bwana amewekeza nini kwake huyo mama, huyo mwinjilisti. Usimdharau mwenzako anayelala kwenye chumba kimoja na sebule kilichochanganyikiwa, amegeuza na shuka kama ukuta, halafu ukaenda kumtembelea ukasema huyo naye amechanganyikiwa. Wewe mwambie tu Bwana, siku naye atajenga ghorofa. Watu wana wivu, husuda, amesema pale wivu.
Hawa jamaa nilisoma ile andiko nikasema wakaazimia kufunga siku 40. Hebu soma hapa nisije kusema ya kwangu. Hebu nisome hapa. Eti mtu afe. Afe mtu hapa kwa jina la Yesu. Tutakufa kwa wakati wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ana kusema. Hamna aliyesoma.
11. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu,
Uwe na moyo Hakuna, mnasema kwa wazungu hamna excuse, maana yake hakuna excuse, eh? Kwa Yesu hakuna pole. Utapewa pole wapi? Hapa tuko kazini, kazi tu, mzee, hapa ni kazi tu. Mzee unasema hapa ni kazi. Yaani umesukwasukwa, umesemwa, umesimangwa, umebezwa, una gauni moja, wewe ndio kanisani tu. Nguo haijanyoshwa, kwani sio kunyoosha kama una pasi. Eti wewe kwambia tu nguo haijanyoshwa. Oh, sijui na watu wana maneno. Washirika wa mwilini hao. Sijahama kwenye pointi yangu. Washirika wa mwilini hao wanaangalia vya machoni. Rohoni hiyo mtu unayemuona anatembea na mguu mmoja mfupi, lakini kumbe ndani miguu yote imenyoka. Wengine hajanielewa kusema. Washirika wa mwilini hao. Hawa ndio wanaotesa. Kwamba sisi ni wakongwe Bwana. Eti na majina bibi bwana mkongwe. Kwa Yesu hakuna mkongwe. Tunajifunza kila siku. Eti mkongwe umefika mwisho wewe. Sasa ukisoma na Biblia, mimi Mungu nisaidie nikisoma kule mambo material na nini, lakini nisipate kiburi. Nisaidie Yesu. Asante Yesu. Anisaidie maana kuna kiburi ukishapata PhD degree moja Roho Mtakatifu naweka. Eti Roho Mtakatifu, yaani sasa na degree. Degree kwa Yesu hakuna cha degree. Yuko anayetutengeneza ndani. Yuko anayetufinyanga. Sijasema usisome Bwana, usinukuu vibaya. Tusome, lakini Roho Mtakatifu awe wa kwanza. Ndio anayetuwezesha kusema kwa ujasiri habari hizi, kwa sababu yeye anasema yote yanawezekana kwake amini. Tunatakiwa kuamini kinachosema. Haleluya, haleluya, haleluya. Mkristo wa nini huyo? Kwa mwilini. Soma msomaji wangu mstari wa 14 pale ambapo anasemaje pale?
12.
14 na 14 kwanza hapo, kama sikosei.
Kulipopambauka mapatano,
Kumbe niko sawa. Wakapatana. Kulipopambauka wakapatana. Eta hapa umepatana wachawi na waganga kwamba tunahakikisha tunamzofisha huyu kuhani, tunahakikisha watu waongezeke, tunahakikisha hawatawaendelee. Nakwambia hivi kwa Yesu tunaendelea. Haleluya. Washirika wa mwilini hawatatuweza sisi kwa sababu tunaye Yesu aliye mkuu kuliko wao. Watu wa mwilini hatari sana. Endelea.
wakajifunga kwa kiapo.
Rudia hapo. Wakapatana wafanye nini?
Kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano,
Watu wa dini Wayahudi hao.
wakajifunga kwa kiapo kwamba
Wakapiana.
hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Wamuue mtu wa rohoni. Mbona haya mambo? Kumbe ya kwanza leo. Sasa unapoona haya mambo endelea. Haya kwanza leo. Endelea.
Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Yapata zaidi, kumbe niko sawa. Yapata zaidi watu 40.
40.
Endelea.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema,
Na wazee. Ukisikia wazee na wakuu ndio mambo yenyewe. Hata yani kwa wazee na yani wenye ukisikia wazee na ndio kila kitu hapo. Ndio watu wa dini hao. Endelea, watu wa mwilini niko bonjanga, watu wa mwilini hao. Twende.
wakasema, tumejifunga kwa kiapo
Wakasema tumejifunga kwa kiapo tusionje mpaka mtu wa rohoni afe. Sikia hiyo, endelea.
tusionje kitu hata tumuue Paulo.
Kosa lake nini? Endelea.
Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini.
Sasa hiyo hila, hebu sikia. Cheka kidogo. Mtazijua hila zao. Wajua hila ni yaani eti kwamba wana watu wa I say Roho Mtakatifu nakupenda, asante Roho. Yaani watu wanatengeneza hila kwamba tunatengeneza mtego sasa kwa kuhani. Tumpelekea labda kama fulani fulani kama wanajua wana wachawi, wana sense katika ulimwengu wa roho, wanajua udhaifu wa kila mtu. Hiyo imekuwa ngumu kwako, unajua hiyo? Wanajua udhaifu wako. Kama ni wanawake, kama ni pombe, kama ni nini, umeoga hapa karibuni, ofa rafiki yangu za kutosha. Mpe kama tulivyo. Zinakuja. Mchungaji hajaniona. Ngoja nigonge kidogo. Tayari umedondoka. Lakini ashukuriwe Mungu anayefichua. Kiwa roho nyuma. Wewe ipo mimi nikahudumiwa. Kuna pointi pale inasema hivi, hata kumbe dhoruba Wakati mwingine ni kwa mapenzi ya Bwana zikuvute kwake urudi, kwa sababu Mungu anaona nikikuacha kama hayo hayo, kwa sababu hata nguvu za kiroho huna. Sasa naruhusu dhoruba. Hey, ogopa dhoruba iruhusiwa na Mungu, wala ya shetani ya Mungu itoke, ya Mungu haitoki mpaka unyooke, mpaka unyooke.
Amen. Amen.
Wanaonielewa wanaweza kupiga makofi, lakini ambao walielewa ushirika wa mwilini hao.
Amina.
Mpaka unyooke. Niliwahi kuparalyze mpendwa, niliwahi kuparalyze mimi mwenyewe. Unajua kusoma vizuri. Unasoma siku moja inasema wana wa Israeli walitakiwa wapite njia ya shortcut 11 days. Siku 10 na ngapi? Lakini Mungu akaamua kuwapitisha njia ndefu. Awafundishe vita, awafundishe kupigana, awafundishe mazoezi, awafundishe vitu vya roho. Wangepita shortcut hao, wangepita kule mbele za Mungu gani? Pamoja na kupita ile njia, lakini bado wengine walinungunika. Washirika wa mwilini. Sijatoka kwenye mwilini. Hapo ndio kuna shida hapo. Tukipoka ile eneo wapendwa, nimeliona badiliko kwangu mwenyewe. Sasa anasema nanyi mtakuwa mashahidi. Mjasikia andiko? Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Wanasheria na mawakili wanaweza mkaniunga mkono. Shahidi ni yule aliyeona, sio aliyesikia. Hata mimi imani wakati sijaokoka ilikuja kwa kusikia. Niliposikia nikadaka, nikaanza kufanya mchakato wa kulisoma na kulirudia, na nikaanza kuumba roho, kitu kingine ndani kimezaliwa, kikaanza kulishwa neno, neno. Kanisani sipungui, maombi sipungui, naendelea tu, najijaza, najijaza, kunaumbika kituko. Sasa kilivyoumbika kikaanza kukua, kimekuwa kikashindikana kutunzika, ikabidi Mungu anasema nenda kakitoe kwa watu. Nimeanza kutoa. Sasa ninapotoa Mungu anajaza tena. Sasa ndio maana upako saa nyingine unauaga. Wewe umefunga siku 3 kavu. Hujaombea ndoa, hujaombea maisha yako, eti umeombea mtu mwingine afe. Umekufa. Niko mshirika wa mwilini. Mshirika wa mwilini huyo akafunga siku 3 kafu mtu afe. Yaani wewe leo ni mjinga namba 1. Tukufungue kwa jina la Yesu. Kokote unakonisikia, funguliwa katika jina la Yesu. Afi mtu hapa. Hawafanyi hivyo. Mungu ameweka sheria na kanuni. Anasema kwanza hata kwenye Biblia, pointi zenye mashiko. Haleluya. Pointi Musa mwenyewe unaona upako unashuka. Pointi zenye mashiko Musa anamwambia Mungu, ni bora nimalize mimi. Mungu anamwambia na uoga waliotenda, na uoga na wafuta waliotenda dhambi tu. Anamwambia Mungu, bora nifute mimi kuliko kuwaua hawa. Utanisemaje kule? Mungu akaangalia, kijana wangu wewe ninakupenda gado. Ngoja nitakuonyesha show mbele za Yesu anahubiri asubuhi. Yesu mtaalamu. Eti unafunga mtu afe. Tena anahubiri kazi ya Mungu. Eti afe. Ni shirika la mwilini hili. Nikisikia mtu wa rohoni kapata shida, yani nikisikia amekaribia kupata roho, inaandaa na mbuzi lisherekee. Ni shirika la mwilini. Warohoni anaweza kanielewa anachokisema. Tupone kwa jina la Yesu. Pona mama, twende kwa Jehova. Mji ule ni mtakatifu. Mji ule ni wa watu wasiokuwa na hila. Hawana makando kando Bwana. Wameoshwa kwa damu ya mwana-kondoo na wamesulubisha miili yao na mawazo yao na akili zao. Wamezisulubisha kwa mwanaume huyu anayeweza kufinyanga na kutengeneza majitu. Ukiona mtu anaanza kwa udogo Bwana, usimdharau. Kuna mahali anaendelekea. Nawaambia kuna mahali anaenda huyo mtu, usimdharau. Kuna mahali tunaenda. Hawa nikiwaambia watu hapa wanashangaa. Tunaenda mbali sana. Tuko tunajijenga. Tuko tunajijenga. Tutafika mahali mtu ataelewa kabisa. Hapatoshi. Lakini mimi na wewe tukiungana tukatoka kwa washirika wa mwilini, ni rahisi sana kujaa. Ni rahisi sana kuongezeka. Lakini tukiwa na washirika X, kwa mfano kanisa lina washirika 300. Halafu wa mwilini wako 295.